Alhamdulillah. Yeah.
Kikosi kimeondoka, kimeelekea Kongo kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kongo. Pasi na shaka utakuwa ni mchezo mgumu lakini tunahitaji kushinda ili kufuzu AFCON. Kwa namna kikosi kilivyoitwa, unaamini utaenda kuwa ni mchezo namna gani na kwa ukitazama Kongo?
Ni mchezo mgumu kwa sababu tunakwenda kucheza na one of the African Giants. Na mechi sisi na Kongo ni mechi muhimu sana kwenye group kwa sababu kihaki kabisa unapokutana na Kongo, maana yake kwa maana ya percentage ya ushindi lazima sisi tunapewa chache na wao wanapewa nyingi. Safari hii zinaweza kuwa nyingi zaidi kwa sababu wako nyumbani, lakini bado sisi tuna rekodi ya kutoa sare na wao pale au kufanya vizuri na wao, lakini hiyo bado haitoshi kutufanya tu relax tuone kama mambo yamekwisha. Na najua maandalizi yamekuwa mazuri. Nilikuwa nafuatilia mimi jinsi timu ilivyofika Kongo, wamefika vizuri, wamepokelewa vizuri, wako kwenye hoteli nzuri, wamefanya mazoezi kwenye viwanja vizuri. Kwa hiyo kuna matumaini ya kwamba maandalizi yamefanyika vizuri. Waliofanya maandalizi hawana cha kulaumiwa. Sasa hivi tunasubiri sasa vijana wetu namna watakavyopambana. Mechi na Kongo unakutana na timu ambayo ina wachezaji, unapozungumzia kwenye soka la Afrika ina wachezaji wengi wazuri, lakini unapozungumzia pia kwenye soka la Ulaya wana wachezaji wazuri pia ambao especially unapozungumzia kwenye nchi za Kifaransa zaidi kwa maana ya Belgium, France, lakini bado hata kwenye nchi zile zinazozungumza Kiingereza bado wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu ambayo tunapaswa kuwa makini kwa sababu kama haitaamuliwa na mfumo inaweza ikaamuliwa na mtu mmoja mmoja kutokana na ubora wao. Na usisahau hata kwenye AFCON Kongo na sisi ilikuwa ni sare. Wakati tunakwenda kucheza Kongo walikuwa wanaamini sehemu ambayo watachota pointi ni kwetu sisi. Pamoja na kwamba walisonga mbele, lakini bado sisi na wao hakukuwa na ambaye alitoka na ubabe. Kwa hiyo bado Kongo na wao wataichukulia mechi kwa ugumu au kwa ukubwa na umuhimu, kwa sababu unajua wanahitaji pointi za mapema. Na usisahau mechi iliyopita Tanzania tumeshinda.
Tumeshinda.
Na usisahau ugenini.
Tumeshinda ugenini.
Na usisahau pia bado tuna rekodi ile ya kumshinda Zambia nyumbani. Kwa hiyo Kongo hivi vitu vyote wataviweka kama sehemu ya reference ya kutaka kupambana na sisi. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa ngumu zaidi ikiwezekana kuliko zote ambazo tumecheza ndani ya miezi miwili.
Ukiongea na wachezaji, ongea na wachezaji sasa kuwaambia namna ya pressure ilivyo huku nyumbani. Watanzania bado wanawaamini na tunaamini tunafanya vizuri. Ukitazama mazoezi yao ya mwisho, Waziri Mkuu aliwatembelea kuwajulia hali na kuwatakia heri kwenye mchezo wao. Waambie kuhusiana na pressure.
Mi bana, ngoja nikwambie, au mimi ni wanangu wachezaji wa Taifa Stars, kwa sababu hata safari hii nimeshindwa kusafiri kutokana na majukumu mengine ambayo yanahusiana na timu za taifa hivyo hivyo. Lakini wachezaji wa Taifa Stars mimi ninawaamini sana. Na hata kama unakumbuka baada ya sare ya hapa nyumbani na Ethiopia, watu wakalalamika sana. Kwenye interview yangu mimi nilisema hii inawezekana na inaweza kutokea. Lakini Taifa Stars ina kitu kimoja. Mara nyingi sana wanajitahidi sana kucheza vizuri wanapokuwa nje ya Tanzania. Fuatilia rekodi wewe mwenyewe utaona. Stars inacheza vizuri sana inapokuwa nje ya Tanzania, hata kama itakuwa ni sare au umepoteza, lakini mara nyingi wamefanikiwa kufanya vizuri, ambalo mimi kwangu naliona ni jambo zuri sana, na ninaamini hata katika mechi dhidi ya Kongo hili wanaweza wakalifanya. Kwa hiyo niwaambie wachezaji, mimi nawaamini na ninaamini wanaweza wakafanya vizuri. Wapambane, sisi kazi yetu iwe kuwaunga mkono kutokea mbali kwa maana ya dua, lakini basi hata kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika tuwape moyo, kwa sababu shida ya Watanzania wengi sisi tunasubiri mechi kabla haijachezwa tunanyamaza, yani kama vile tunavizia. Wakikosea tu tunafurumuka kwenda kuanza kuwasema, wakipatia tunaenda kwa uchache kwenda kuwapongeza. Mimi nafikiri tuanze sasa kuwaunga mkono na kuambia kama mimi ninavyowaambia sasa hivi, ninawaamini na naamini watafanya vizuri. Benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha mzalendo na lina makocha wazalendo wamekuwa na records zao nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa toka AFCON baada ya kuondoka kocha Adel Amrouche. Kwa hiyo Morocco pamoja na wenzake pia na wao nawaamini, naamini wanaweza wakafanya vizuri na nawapa moyo kwamba wafanye hili ambalo linawezekana kuhakikisha wanarudi na point, ikiwezekana tatu, ikishindikana moja.
Ugumu wa mechi back to back inaongeza ugumu wote.
Ya inaongeza ugumu lakini inaongeza ukomavu kwa sababu sio jambo geni na kuna wachezaji ndani ya kikosi cha Taifa Stars imeshawatokea, lakini hata kwenye clubs inawatokea wakati mwingine. Kwa hiyo sio jambo geni sana, na ninaamini ni sehemu ya experience na ukubwa wa wachezaji, na ninaamini wanaweza ikawa ndani ya uwezo wao na wakafanya vizuri.
Tumeona ratiba ya group stage ya Champions League na shirikisho. Tutizame kwanza shirikisho. Simba akiwa na Waarabu wawili kutoka Algeria, lakini akiwa na Mwangola mmoja Bravo ambaye alicheza na Coastal Union. Kwa namna ulivyoona group la Simba na kikosi cha Simba, unaona nafasi kubwa ya Simba kusonga mbele kwenye kombe la shirikisho?
Unajua Simba unapozungumzia Swala la kutafuta nafasi mbili kwenye group ya Confederation Cup haipaswi kuwa mjadala. Hata kama wangekuwa wamepangwa na Zamalek, Berkane, kama ingekuwa inawezekana hivyo, wao Simba labda si tumtafute na Mwarabu mwingine unayemjua pale tuweke, lakini bado Simba walikuwa wanatakiwa kutoka kwenye hilo group. Kwanza ambacho unapaswa kukumbuka, record nafikiri imeandikwa, ambayo nafikiri haijazungumzwa sana kwa sababu na Simba nao wakiwa na zile record zao hawazizungumzi sana. Kwenye seed ya first rank team, yani timu ya namba moja kwenye group, Simba imekuwa timu ya kwanza kwa Tanzania kwa timu ya kwanza kuwekwa namba moja kwenye group, si ndio? Kwenye zile pots hatujawahi kuwa na timu ya hivyo sisi hapa. Safari hii umeona tumekuwa na kitu kikubwa sana. Wakati Simba iko namba moja, Yanga kwenye Champions League wamekuwa kwenye pot 2. Kwa ni jambo kubwa la kujivunia. Tuanze na Simba wao kwa hatua waliopiga, lakini na Yanga nao kuingia kwenye pot 2, ingawa tunaambiwa kwamba wameingia kwenye pot 2 kwa sababu timu nyingi zimeporomoka. Haijalishi, lakini bado Yanga wapo kwenye pot 2. Kwa hiyo kuwa kwenye pot 1 maana yake wewe kutoka kwenye group ni lazima. Kwa hiyo kama wako Bravo, kama wako nani Constantine pamoja na
Constantine Mwarabu mwingine.
wote hawa Sfaxien hawamzuii Simba kutoka kwenye ile group. Kwa hii au huu ni mtihani kwa wachezaji wa Simba. Wanapaswa kujua kutoka kwenye group kwenda kwenye mtoano kwa Simba sio mjadala, na itakuwa vizuri zaidi kama wakitoka wakiwa kwenye nafasi ya kwanza. Kama itatokea wameteleza bahati mbaya, basi kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo wajipange kwa kadri wanavyoweza waende. Mjadala ni kwamba watachezaje, nini wakifanye, maandalizi yatakuwa vipi, lakini kutoka kwenye group haipaswi kuwa mjadala kwa Simba. Simba haipaswi kuishia kabla group stage. Simba haipaswi kuishia group stage kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na ninaamini wana uwezo huo kama watajipanga na wataendelea kufanya baadhi ya marekebisho ya makosa ambayo wamekuwa wakiyafanya au kujiboresha kama ambavyo tumeona kwenye mechi baadhi ya shirikisho pamoja na mechi za ligi.
Wale ambao wanaamini kwamba Simba safari yake imeishia ukingoni, una nini la kuambia?
Kama wanaamini hivyo sawa. Unajua kwenye mpira mimi ndio napenda hivyo, kila mmoja ana haki ya kuamini kila linalowezekana. Kama wanaamini hivyo sawa, lakini ni kazi ya Simba kuprove kwamba wanapaswa kutoka hapa. Kwanza kihaki, sisi hatupaswi kubakiza hata timu moja kwenye hatua ya group stage. Itakuwa raha sana au itapendeza sana kama timu zetu zote zikaenda kwenye hatua ya mtoano, kwa maana ya Simba kwenye shirikisho na Yanga kwenye Champions League. Ona ni changanya, unasema klabu bingwa ambayo imeshafutwa. Sasa hivi tuna CAF Champions League.
Kwa hiyo imefutwa.
Klabu bingwa haipo. Klabu bingwa Ulaya, klabu bingwa Afrika zote hazipo. Sasa hivi kuna ligi ya mabingwa.
Kuna CAF Champions League.
CAF Champions League ni ligi ya mabingwa ambayo ya CAF ya Afrika na ya UEFA ambayo ni ya Ulaya. Kwa hiyo klabu bingwa Ulaya walishatoa na klabu bingwa Afrika zote zisha. Sema wewe unajua tena, oh, yes of course hii niko na hali mzuri, ukianza hili inakuwa shida kidogo. Yes.
Tuangalie Yanga ambao wao wapo kwenye Champions, hiyo ligi ya mabingwa,
Kabla hujaenda kwenye Yanga hali, nitaka nikukumbushe kuhusiana na Simba. Nimesema ni lazima watoke Simba robo finali, lakini lazima niwakumbushe ugumu ulio ndani wa hili group.
waende robo finali.
Wanakutana na timu mbili za Afrika Kaskazini. Sfaxien ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la shirikisho. Wanatoka Tunisia na hawako pale Tunisia, wako pembeni kidogo. Ni timu ambayo wanajua wafanye nini wanapokuwa kwenye hatua ya group stage. Unajua unapokuwa bingwa mara nyingi zaidi, maana yake ulijuaje? Ulikuwa unajua namna ya kutoka kwenye group stage mara nyingi, unajua namna ya kufanya kwenye hatua ya mtoano. Lakini kuna Constantine, ni timu ambayo Algeria sasa hivi soka la Algeria linazidi kupanda kwa haraka sana. Wanarudi kwenye ile level yao baada ya kuwa wamepotea kwa muda mrefu. Kwa maana yake unapocheza na timu ya Algeria, kwanza ni lazima utarajie ushindani mkubwa, lakini unakwenda kaskazini. Katika kitu ambacho Simba kinawapa ugumu zaidi, wanakwenda mara mbili kaskazini mwa Afrika, sio jambo dogo. Na mara nyingi safari za kaskazini zinataka arrangement ya mapema, wajipange kwenda mapema, wajipange vitu vingi kwa mapema, kwa sababu kwanza hata connections za ndege zenyewe zinakuwa zina ugumu. Lakini unajua mazingira ya kucheza kwa Waarabu. Kama juzi mimi nilikuwa Libya, nimeona ile hype ya Libya jinsi ilivyokuwa. Utaipata hype hiyo kutoka kwa Constantine, uipate hype hiyo kutoka kwa Sfaxien. Maana yake ni pressure. Na wachezaji baadhi ya Simba bado hawajazoea hii. Kwa hiyo wanapaswa watumie reference ya Libya kupambana kuhakikisha wanatoka salama kaskazini. Tayari Simba na kikosi hiki kimeshatoka salama kaskazini.
Hata timu walioitoa ni ya kaskazini, Libya na wenyewe wamerudi na uliona ushindani waliotoa Ahli Tripoli. Kwa maana yake ni kazi sasa ya Simba kutumia ile kama reference kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mechi hizi mbili za Waarabu ambazo zitakuwa ngumu ugenini, lakini zitakuwa hata kuwa ngumu hapa nyumbani. Kama unavyoona Waarabu hata wakija kwako mpira watacheza tu. Bravos sio wa kuwadharau, wao wameshapata test ya Tanzania kwa sababu wameshacheza dhidi ya Coast. Wanajua Tanzania kukoje, namna ya kufika. Unajua kwenye timu sio uwanjani peke yake, unapokwenda kuiona timu inacheza tu. Timu unaanzia inavyoanza kusafiri, itakapofika hapa. Kwa hiyo wanajua hali ya hewa Tanzania ikoje, atmosphere ya Tanzania ikoje. Itakuwa tofauti Simba na Coast, kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Coast, lakini bado wao kuna baadhi ya vitu wamesha kama do and don'ts watakuwa wameshavijua, ambayo hii maana yake itawasaidia na wao kuwa imara kwa upande wao. Kwa hiyo sio wa kuwadharau pia kusema kwamba tutapambana na Waarabu afu kutajichukulia point, bado na kwenyewe kutakuwa kuna ushindani. Lakini mwisho ya yote niliyozungumza, Simba hawapaswi kubakia group stage.
Kwa upande wa Young Africans, kundi lao yupo Al Hilal, yupo TP Mazembe, Young Africans mwenyewe, lakini yupo SM Alger. Kwako ni kundi la namna gani? Kuna ugumu mkubwa unauona ndani ya kundi hilo?
Mimi niliona watu wa Yanga walishangilia kama goli. Na kama unakumbuka niliwahi kuwaonya Simba.